Two prisoners who are sitting their KCPE examinations at the Isiolo GK prison for the second time have exuded confidence of posting good results. This year, the facility registered 3 candidates, unlike in 2016, where 7 inmates sat for the examination. Paul Lotunyar, a 29-year-old inmate who will be released on February 13th, 2018, upon completing his 7-year jail term, said he hopes to score more than 300 marks this time round.
Kwa kweli ni jambo ambalo ni nzuri kwa kila mwanadamu. Mimi nadhani hakuna mwenye saizi ambayo haezi taka kujua masomo ni kitu gani, kwa sababu ni wengi sana ambao wako kule nje bado kuna watu pia tunaona pia kule nje bado mtu wa umri wa makamo na bado anaenda shuleni. Kwa hivyo pia sisi kwetu pia kuwa gerezani hapa haimaanishi ya kwamba mtu haezi endelea na masomo, kwa sababu ile cheti haitakuwa imeandikwa gereza ati umefanyia gerezani ama wapi.
Nilikuja kupata hapa habari kwamba hapa wanasoma wafungwa wanasoma, nikaamua kujijumuisha nao kusoma nione matokeo yenye nitawapata, na nikifaulu this time nataka niende kidato cha kwanza next year. Nikifaulu naendelea mpaka kidato cha nne.